Leo kuna vijana wanasoma kwenye vyuo vikuu kwa mfumo wa riba, mikopo ya riba. Ile mikopo anaochukua ni ya riba kule, lakini hana uwezo na ataka kusoma, aambiwa uko mkopo, anachukua. Elimu hii haitofaidisha umma, manake ni elimu iliyochanganyika na haramu. Ndiye yule daktari anamuona mgonjwa akitokezea, anamwangalia, huyu anamwambia mwenzake, mshughulikie huyo, naondoka kidogo. Kwa nini? Asema yule, hawa watu wetu tuwajua Waislamu, asante mwanangu tu, hawana chochote hawa. Achegua, ameipata elimu ya kumpeleka janna, ya kumsaidia imuingize peponi, kwa sababu mwenye kuokoa nafsi thawabu zake fakaannama ahya nasa jamia. Wewe ni daktari, ikawa sababu mtu mmoja aokoke kutokana na maradhi hatari alionayo, kwa ujuzi wako unaandikiwa kama umeokoa watu wote ulimwenguni. Ajiri kubwa. Lakini ni wangapi wagonjwa wanaoumia? Si kwa sababu hatuna madaktari wetu, ni kwa sababu hatuna hela zetu mifukoni.